Na marehemu askofu mstaafu wa kanisa Katoliki Philip Sulumeti alizikwa leo katika kaunti ya Kakamega, huku waombolezaji wakimkumbuka kwa wajibu wake wa kulea mabadiliko katika sekta ya elimu na mfumo wa utoaji huduma za matibabu humo nchini.
Mazishi hayo yalihudhuriwa na familia, marafiki, viongozi wa kidini na maafisa wa ngazi za juu serikalini wakiongozwa na waziri kiongozi Musalia Mudavadi.
Na Mudavadi alitambua mchango wake kupitia uzinduzi wa shule na vituo kadhaa vya afya. Alitaja mazishi yake kuwa adhimu japo buriani kwa mja aliyekuwa na imani thabiti.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Bwana ni mwanga wangu.
The Diocese of Kakamega is what it is because of Bishop Sulumeti. He carved it from its very beginning, promoting education, health care.
Here lies an encyclopedia of the prudent management of the temporal goods of the church.
He was well versed in politics. And he understood the importance of a stable, accountable, and transparent government based on a democratic system, and was instrumental in the constitutional review process in 1998.
The man, the bishop we are laying to rest today, had a tremendous role of contributing to that very constitution.
The only honor that you're going to give the late bishop who retired ni kuhakikisha kwamba all those facilities don't go down.